Ndio.
Ile namba mzee Swai kwenye dialogue yangu ninayo mimi
Ipo.
Eh.
pale.
Ipo.
Yule mzee bwana alitoa namba yake ya simu mkononi. Sasa kwa hatua za kwanza, wakati sisi tunaendelea kufuatilia hilo jambo,
Ndio.
Ndio.
basi ni vizuri yule bwana ukiona unatozwa nauli kubwa kuliko vile ambavyo tunachotakiwa kufanya ni kutoa
Eh.
Kumpigia.
Toa taarifa.
taarifa kwa mzee Swai.
Yes.
Kwa mkoa wa Ruvuma huu namba yake ya simu ya mkononi ikipigwa, swala litachukuliwa kwa uharaka zaidi.
Mm.
Tutakutajia namba yake sio muda mrefu sana kutoka hivi sasa, lakini kisemeo cha leo bwana kimekuwa hicho.
Mm. Sawa.
Anasema anasema kisemeo changu huku kwetu hasa madereva wa magari ya kwenda Mbinga, na ndo hiyo tumeshaiongelea.
Mm.
Tumeiongelea pia.
Sawa. Anasema haya, SMS za kisemeo zinahusika humu ndani kwa wakati huu hapa.
Ndio.
Mm.
Tutaziangalia baada ya muda kidogo.
Kupitia 0623 856 138.
Yes, hiyo
Hiyo namba mzee hapo haipo karibu hapo.
Haipo karibu, lakini baada ya dakika 0 hivi.
tutaitaja hapa ili waweze
Itahitaji hapa si. Huko vipi?
kufuatilia.
Uko safi.
Huko safi? Basi fanya mchakato.
Uko safi mzee Swai hapo.
Mzee Sai. Fanya nikaichukue kidogo, iko far away.
Expert.
Da.
Mzee huyo hapa bwana.
Sawa.
Sasa kama unaenda Mbinga kule au sehemu yoyote sahihi, kwa sababu mtu aliganga aweza kalipa nauli sawa sawa na Mbinga mjini.
Uelewe yani.
Ni kweli, haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani.
Liganga ni hapo mbele tu.
Mm.
Na wakati huo tiketi yako inaonyesha kwamba unaenda Liganga.
Mm.
Alafu kibaya zaidi kwenye tiketi inaandikwa shilingi 2000.
Mm.
I say, inaumiza sana.
Alafu na unayotoa.
2000, 2000 ya contact ya kwa ajili ya kuandika pale na peni.
Unatoa
Da.
Sasa ukiona umefanyiwa kitu kama hicho,
Hivi siku hizi peni inaweza shilingi 2000 au 1000.
ndio
peni 1000 sasa.
1000.
peni,
Kwa na ile nguvu aliyotumia pale 1000.
Wewe ulikuwa jela.
Ah, kwa hata unajua
hajajua mambo ya huko sasa.
Hujajua mambo ya
nimeingia kule kipande cha sabuni shilingi 100, sasa nimetoka 1000.
wewe ulikuwa jela, sasa hivi peni ni shilingi 1000.
Mm. Mm. Ah.
Mambo haya.
Kwa hiyo konda ananunua peni 1000, ile karatasi kuiandaa na kuprint na kila kitu 1000 ile tiketi
Eh.
1000.
ile.
Mm.
Kwa hiyo inabidi alipe pale 2000
Kwa hiyo inarudi kimtindo huu hapa.
Du.
wa kule Mbinga.
Itafika tu. Mbona safari?
Lakini kama pia Wanjombe mpo mna tabia hiyo,
Eh.
Njombe hakuna, ndio maana sijasikia malalamiko.
Ah ah, tumeuliza kama wanayo
umewafikia.
Kama
waache, hatukusema mnayo.
haya basi, kama wanayo
Yaani unajua kuna neno kama.
Sasa kupitia
Ndio.
ndio
0650 38.
Mhm.
Naomba nirudie tena hii namba.
Ndio. Rudia kwa umakini sasa.
0 6 5 8 3 7 3 0 3 8.
Ndio. Mhm.
Hii ni namba ya afisa mkuu wa usalama.
Eh.
Ukiona una tatizo lolote kwenye gari au chombo cha usafiri unaona unasafiri nacho,
kina tatizo
Mm.
hebu piga namba hiyo haraka sana kama uko ndani ya mkoa wa Ruvuma.
na utasaidiwa.
Tasaidiwa.
Utasaidiwa vizuri sana. Mzee yuko faster sana.
Yuko na yaani namwamini sana katika swala hilo.
Yupo kikazi.